Mbarali, kutokana na neema alizotupa Mwenyezi Mungu, ni eneo zuri. Kuna maji mengi, ardhi na rutuba, na inafaa pia kwa kilimo na mifugo vile vile, lakini matumizi sio endelevu. Eneo lile, sehemu kubwa ya wilaya ile mpaka kwenye makazi ya watu linaguswa kwenye uhifadhi uliohifadhiwa kisheria, na uhifadhi huo uliofanywa na Wizara ya Maliasili waliweka mipaka ya maeneo wanayotaka kuhifadhi na ikatangazwa kwenye gazeti la serikali namba 28, maarufu huko Mbarali GN 28. Imekuwa na migogoro mingi GN 28, hata mikutano ya wananchi ukisimama GN 28. Kwa tumegundua iko dosari mahali, kwa serikali tumeamua kuitafutia ufumbuzi. Tumekutana vikao vingi ndani ya serikali, kwenye wizara, mkoa na wilaya. Nyakati kadhaa wilaya imekutana na wadau, mkoa umekutana na wadau, wizara pia mawaziri wamekutana na wadau. Kwa faraja kabisa nataka niwaambie kwamba tumefikia hatua mzuri itakayowezesha kila anayejishughulisha na kilimo kuendelea na kilimo chake, na kila anayejishughulisha na mifugo kuendelea na mifugo yake. Anaendeleaje? Tumeweka utaratibu. Wale ambao mtapata fursa kulima, nenda mkalime maji, nenda mkatumia maji kwa vibali, maelekezo yatatoka hapa. Wafugaji, eneo ya ranch tumelitoa kwenye GN, sasa liko huru, lakini kwa mpango mzuri, nenda. Lakini tutawapanga namna ya kufuga, tutawapanga namna ya kufuga. Na kuanzia sasa kila mwanambarali anayefanya shughuli yoyote tuzingatie sheria na mipaka tuliyoiweka. Kuna kazi inaendelea kuweka beacon, tuheshimu zile beacon. Kuna kazi inafanywa kujibu kulima mkuza barabara, kutenganisha huku na huku. Ni wajibu wetu sisi na wewe kuzingatia hayo. Serikali imefanya kazi kubwa sana katika hili mpaka hatua hii, na hatuhitaji kuwa na mgogoro.